Wangu kuna vitu mbili nataka tuongelelee zenye zime happen. Tuseme hii mwezi, zingine ni 2 weeks ago, zingine tu ni za juzi, but nataka nitackle hizi vitu zote. Tunasemanga that hatufai kufocus na negativity, but for today let's just focus na hizo nini, tuangalie vitu ambazo watu walikuwa wanarushia Dem wa Facebook hii time akiendelea hizi preparations zake, akifanya kitu. Na sijui what is wrong with people. I don't know what is wrong with people, because ni nini inasumbuanga watu sometimes? Anyways, usikose kusubscribe na kulike. Wacha tuingie kwa hii video. So guys, wacha tuanze na hii ya kwanza. Sijui ilikuwa last week ama 2 weeks ago hapo hivyo. And kuna kitu ili happen, something happened, and hii time Dem wa Facebook alikuwa ameenda kuvisit huko kaburi ya baba huko, alitembelea kule, akaenda kule na manager wake. Unajua manager wake of course. Ya kufika kule kama kawaida, kama mapoliticians wengine vile walikuwa wanafanya, wanaenda wanaweka maua pale kwa kaburi and all that, na mtu anatoka. So ili happen hiyo siku baby akaenda na mliona vizuri, akafika and hey. Yani watu nasemanga sometimes hawananga akili, hatumiangi akili na hawananga adabu. So nikipita pita tu kwa comment section napatana tu na comments zingine zinasema like, hey, hata huyu pesa iwezi msafisha, hata kuwe na pesa aje, huyu hawezi ng'ara, like you know, mnaelewa kitu namaanisha. Hii mambo ya kung'ara yote it's all about mavazi, makeup. Ukisikia mtu akisema huyu hawezi ng'ara, anakuanga anamaanisha vile anavaa, makeup afanyi, but I'm like, hiyo ni maisha ya Dem wa Facebook bana, hiyo ni maisha yake, tulimjua hivyo. Mna expect abadilike akuwe mzungu ama mnataka afanye nini? Kama mtu si wa makeup, si wa makeup. Kuna wale watu they don't do makeup kabisa at all at all. Me like for me I don't. Cause mi najua uso yangu vile iko. Sitakangi mchezo na my face by the way. Alafu tena hey, Jesus Christ. Na niliwaambia kwa my other video, kuna video ambayo nilifanya pale and nikawaambia that being a simple doesn't mean that you are poor. Ukuwa simple haimaanishi wewe ni poor. But guys, mi hata sijalishangi na vile watu wanasema. As long as kuna watu ambao wanaona kazi ya baby mzuri, kuna watu wanamcelebrate. Like hata sitasahau juzi vile baby alienda kule ile place walikuwa wameenda, and then akapata watu wamemsurprise na birthday nini pale. Mliona vile Amber Ray alikuwa na, yani alikuwa anafurahia like this lady. Naweza sema hii familia uko imependa bibi kabisa. Hii familia uko imekufia Dem wa Facebook, like walimchukulia kama sister yao. Eh? Na yeye bibi anawapenda. Eh? Guys, as long as kuna watu wanampenda. Na pia Obinna akiwa pale na yeye anaona, mtu wangu wenye nilipanda unaendelea na kuflourish, unaendelea na kugrow. Wacha watu waongee. That's why hata Obinna akiulizwa anything about Dem wa Facebook anasemanga that this girl is smart, she know what she wants in life and you know, vitu kama hizo. Unajua haters, unajua walikuwa na like walikuwa wamefurahia hii time baby alienda kwa interview ya Mwakideu, then naye Obinna akaenda kwa ile. Sasa walikuwa wanajua sasa kimeumana, sasa hapa ndio tutapiga sherehe vizuri. They thought that these people will break up and all that, but they were shocked. Huyu anasema fulani fulani ni mzuri, huyu mwingine anasema mimi sijemchukia, tujie kuwa na beef. Wao kusema hivyo, my haters walipatwa na pressure mbaya sana. They thought this was the best moment now ya kuingililia sasa, ku make sure kila mtu ameenda njia yake. Na hii vita yote guys, hii vita yote, you remember Dem wa Facebook alisemanga that hata mkikosa kutuona kwa mtandao na Obinna tukichukua video tukiwa kwa kamera, sisi nyuma ya kamera, sisi umeet, sisi huenda maybe for Large date ama vitu kama hizo. So wale watu walikuwa na ile hopes wakiacha kufanya kazi, maybe sasa huyu wataji distance, upate hii kuongelelewa sana na watu hakuna, like ile connection hawana, but haiku happen 'cause their relationship ama their friendship was a real one, bado ilizidi kuendelea, and that's why kila siku everyone is just talking about them. Na pia kitu ingine au mahaters huonanga, these people wanaonanga like Baby na Obinna ati kuna kitu ina happeningi. Baby said that ako in a relationship na hii relationship wamekaa for 6 years. So chukua 6 years na uangalie ile time Baby and Obinna met, uniambie kama ina make sense. So watu wache kushinda like wakidhani Baby na Obinna kuna kitu wanafanya. Oh, wao kukua close haimaanishi that they have anything romantic or what. No, kila mtu ako na life yake, and that is what hata Dem wa Facebook said kwa interview. Hii kitu ya hate wacha iishe bana. Tuache kushinda tukichukia msichana, msichana anajituma, msichana hakuna mtu anaitishanga help ati nisaidie hapa nataka hivi na hivi na hivi. Ah ah. Hakuna. Wewe ashai kupigia simu akakwambia umsaidie na hata 10K? Hajawahi. But wewe ni wao wa kwanza kwenda kucomment kwa comment section vibaya, matusi. Ukimbody shame. Yaani hakunanga hata haja ya kubody shame mtu. Because tunasemanga that hujafa hujaumbika. Kitu inaweza happen. Kitu inaweza happen. Eh? Upate hiyo copyright yule mtu ulikuwa una body shame. So, be careful with what you say. Huu ni mtoto wa mtu, huu ni sister ya mtu, auntie ya mtu. Kuzo ya mtu, na ni mtoto wa Mungu pia. Na Mungu ndiye umba. Na akiumba kuwa na sababu as to why nimemuumba akiwa hivi. So sikuje pale ukianza kusema oh anakaa, oh anakaa sijui nini nini, una correct God. Na mimi kuna kitu moja nasemanga like baby ukuwa na shape. Ni vile baby ni petite girl. Baby ukuwa na shape. Sijui watu wanatakanga akuwe mnene, akuwe kama nguruwe, ama akuwe drama, ama akuaje ndo sasa wache kumuita mifupa nini nini. But we don't care as long as she's winning. Hiyo ni kitu pia Leslie anashindanga akisema, by the way. Mimi nasema as long as kuna watu wanaona ile kazi huyu msichana anafanya. Imagine Leslie of all the people, na Leslie si mtu, Leslie si TikToker, Leslie si content creator by the way. For your information. Mkimuona tu kwa interview na yeye anasemanga kitu, watu wanatetemeka tu. Kwa zile maneno zinatoka pale zinatoka kwa mtu mature, eh? Ukisikia Amber anaongea, unaonanga ile, yani baby ukuwa na marafiki wenye ni wakubwa zaidi. Angalia kina Jackie Awinja, kina Rapudo, Amber Ray, Obinna. Mnajua hata hiyo chuki ndio juzi. Huko baby alikuwa ameenda huko alisurpriseiwa. Niliacha nikiwaambia by the way. Watu wakaanza kusema sijui hata angefanya makeup, angevaa vizuri. Sasa hapo sijui nitawaambia nini. Wacha nikwambie, uko una expect surprise kama kuna mtu amekwambia jipange, fanya makeup, fanya hivi, utakaa tu hivyo, utakaa tu vile uko tu. Maybe hiyo siku baby hakutaka makeup, hakutaka mambo mingi, na yeye hakujua that kuna kitu imepangwa mbele yake. Lakini kuna watu wanakimbia pale kuambia makeup, makeup, hata ukuwe na makeup usikuwe na makeup, kama ni deal utasign. Hakuna mtu atakwambia hii unakaa sura mbaya, hatutafanya kazi na wewe. Hujafanya makeup, we will not work with you. Because your makeup, no. As long as you can deliver, as long as you know kukacheza, as long as you got the audience, as long as wewe ni mtu disciplined, as long as your brand is clean, hata kama macho moja hakuna, imagine these brands will like, these companies will approach you na mtafanya kazi. Leo kukuja pale kuambia mtu oh, umevaaje, hata makeup ni nini, hata nywele. Na hii mambo ya nywele imewasumbua hata kutoka kitambo jamani. Hiyo ndio ile kazi mlikuwa mnashinda kufanya. Hiyo time Baby na Obinna walikuwa wanapiga weekly show. Wakienda kwa event, like event ni kesho waendelee. Ende alale huko kesho afanye nywele yake, atengeneze nywele yake. You people, you are still complaining. But anyways, mi sita, it's Okay, ni vile mnaona, but mi sina mengi. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video, but let's stop all this hate, let's stop body shaming people na tuende to support. So to support Obinna, support baby. That is what we do here, and tutakuwa marafiki sasa tukifanya kitu kama hiyo. So guys, tupatane kwa the next video.